Azam kabahatisha. Tunaona kipindi cha kwanza mpaka na sujudu waamini kama kamfunga Suluhu. Ili goli la pili kwa la offside, lakini huyu kocha hajanifunga. Azam. Kwa kifupi mimi nasema Azam hajanifunga. Na nitakuwa mwisho wake. Labda Azam hajanifunga, labda Kilimanjaro, mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.
Tumechezea leo mbili.
No, sikiza nikwambie, Yanga kubwa. Kwanza walichokifanya wakamuumiza PACOME Zouzoua ili atoke. Unaona sasa? Ila nawaambieni ukweli, Azam hii mechi ingerudiwa mimi nambomoa matano. Yanga kubwa. Yanga yani sio kusema mimi naumia Yanga kufunga, kinachoniuma mimi Feitoto. Feitoto toto huyu. Yani mtu nimemwacha alafu ananifunga tena. Yaani Feitoto akinifunga tena naenda kuuza kiwanja changu nani kiko nani Bukoba kule. Nampa milioni 200. Feitoto hata niweka tena ndio mwisho wake. Kabahatisha tu.
Leo uliahidi bwana akumiminie kahawa ya moto masikioni endapo Azam wakishinda.
Washabiki wa Simba niwaambie ukweli. Kawe inaumiza bwana, kawe inaunguza, kawe kwa ajili ya kunywa. Huo ni utani wa jadi, wasimwagie kawa bwana. Sawa. Ni kibahati. Kwa hiyo Azam kaokota bahati. Azam kaokota sasa hivi namzidi pointi ngapi? 8, si ndio hivyo? 7. Lakini namhakikisheni hata Azam kaokota bahati. Ana uwezo wa kumfunga Yanga hata tukirudia hii mechi.
Dakika 10.
Kinachoniuma mimi Feitoto.
10 wapi? Wewe noma, umesharudi dakika 10 tayari.
Feitoto huyu.
Sekunde hizo. Dakika 10, 19.
Kwa kinachouma Feitoto, swala la Feitoto yani kwamba Feitoto yani ndio amemaliza mechi au kwamba
Feitoto yeye mwenyewe mpaka anaanza kufanya hivi. Aamini kama akafunga.
ndio.
Aamini kama akafunga Yanga anaanza kufanya hivi. Yaani kabahatisha kwa kifupi, Azam kabahatisha. Yaani nakwambieni ukweli, mechi inauma. Watu ambao wapendi mpira mna maisha mazuri. Mna maisha mazuri kuliko mwenye pesa anaopenda mpira. Mna maisha mazuri kuliko mwenye mabilioni anaopenda mpira.
Sawa kiongozi, sawa kiongozi.
Inaumia.
Sasa kwa hiyo unazungumziaje baada ya ligi, baada ya msimamo huu mpaka sasa hivi, baada ya ligi, yani kwamba baada ya hapa sasa leo mbeleni itakuwa vipi na msimamo wa mzunguko na wa pili, yani wa kwanza na wa pili itakuwa vipi?
Fanya interview baba. Fanya interview. Chukua mic.
Ya kwa uona kuongea mzunguko wa pili, Yanga hakuna makunifunga tena.
Chukua mic.
Ndio maana nasemaje, kuna mayai kuna mawe. Mawe na yai kinamponda mwenzake ni nani? Da Yanga Afrika ni jiwe, kila yai inaponda mpaka mnyama. Ndio maana nakwambia hivi, wewe mwenyewe unaweza kuwa kila siku unapata 2000 lakini kuna siku utapata milioni bahati na utapata tena.
Chukua mic.
Kabisa.
Azam kapata bahati kumfunga Yanga leo anatetea nini? Akinifunga tena labda mlima wa Kilimanjaro ule uwe mfupi ndo atanifunga tena. Lakini kama utazidi kuwa mrefu anifungi tena.
Ndio.
Timu kubwa bwana.
Haya moto ipo. Haya moto ipo.
Pengine shetani, nyie ni mashabiki mliokuwa uwanjani kila baada ya dakika mnamuita refa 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 refa. Refa kahusika nini kwenye nyie kufungwa refa?
Refa kambeba Azam.
Wapi alipombeba?
Kambeba sana kwamba ile goli la pili ilikuwa offside limeonekana.
La fail.
Ilikuwa offside kabisa. Sema refa hajaona, kibendera hajaona. Goli la kwanza sawa, lakini ninachotaka nikisema hivi, hao marefa wao na macho marefu. Ili kwa offside. Mimi ningekuwa kabisa na uwezo kuongea TFF ningepiga magoti. TFF naona naomba hii mechi irudiwe, irudiwe kabisa afu tuone kama atanifunga.
Pengine wewe ulijinasibu zaidi kwamba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa unasimikwa mnara wa 5G 5G, lakini leo 2G imekurudia kwako. Madhaifu yako yamekuwa wapi?
Ndio maana nasemaje, siku zote mtu ambao analima lakini huko anadai milioni 200, anakaa anawaza milioni 200 kila kilima akiwazii. Mimi kilichosababisha nicheze hivi ni kwa ajili nawaza Mamelodi Sundowns. Ndio maana hapa jamaa kapata kakapu kufanyaje? Ka kunifunga. Lakini ingekuwa kabisa simuwazi Mamelodi Sundowns, Azam angechezea 16.
Simba Sports Club akishinda mchezo unaofuata anakuwa anakudai wewe pointi 4 tu ndizo ambazo anakudai, na mipango yake mzunguko wa pili akuweke huo utaangusha pointi 1. Yanga
Simba nifunge mimi mzunguko wa pili ligi ya ndani. Simba, Chama, Saido, Kibu Denis mwenye Marienge utafika Mungu wangu chonkapo ojo kampendi bojo batata na mama. Kiji Simba nakwambia hawezi kunifunga. Mimi mzunguko wa pili nampiga chuma nani?
Simba kama Azam umeshinda,
Simba. Ndio maana nakwambiaje ndugu mwandishi wa habari. Unawajua mateja wanaokota makopo? Hawa mateja wakiunda timu sasa hivi wakavaa jezi wakaingia uwanjani, Simba anafungwa. Hata mama ntilio akivaa jezi wakaingia uwanjani, alafu Shilole ndo akawa kipa, Simba anafungwa. Hii rongolia Simba kwa timu gani hapo?
pengine shetani umeacha kuumia kwenye ushindi wako, lakini unafurahia kumfunga goli 8 Simba ambazo ni kama ndoto za Alinacha.
Sio ndoto. Ingelikuwa ndoto singempiga 5. Ingelikuwa ndoto singekuwa na kiongozi mwenye akili kama injinia. Sio ndoto. Simba magoli ambao mimi nitakuwa na miaka 70 atakuja kupigwa magoli 15. Simba tutamgaragaza. Simba sasa hivi kaisha kuisha kabisa.
Yaani Simba bora tushabikie Mtibwa. Na hapa kwa akicheza na yule bingwa wa Afrika, mtetezi Ahali.
Alahali. Wazee wa karne.
Anapigwa misumari.
PACOME shetani yule majeruhi PACOME majeruhi ya goti PACOME.
Yaani hata kwa anatangaza hiyo mechi sio ni nani? Nataka nimwombeni dua PACOME. Nataka niseme hivi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninachukua damu ya Yesu naituma kwenye mguu, kwenye mguu wa MAYELE, kwenye mguu wa PACOME.
Amina. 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 Wa PACOME.
Uende utakase pale.
Amen, amen.
Uende kwa Aucho utakase. Kwanza leo PACOME anasimama kwa dua za Mungu.
Kwanza sasa hivi
Tarehe 29 anaingia. Tunacheza boli vizuri. Ndugu mwandishi wa habari,
wale wanasema hawamtaki Dube aende tu, hana umuhimu kwa Azam.
Dube na umuhimu. Sema yule Dube mwalimu yule. Yule Dube ana tazi ya kucheza hata Yanga tu. Aende tu yule. Wewe tulia, mimi nataka nimalize. Niache timu yangu, niende nikalale, nimeze Panadol, nitulize kichwa. Yanga sio ya kufungwa.
Ya kukung'utwa. Shukrani.
Na mimi nashukuru.